Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi na wafuatiliaji wa channel yangu, tumeandalia video zinazohusu siri ya Suratu Yasin. Bila shaka ni matumaini yangu kwamba katika video zilizotangulia mmefaidika na mmeweza kufanyia kazi video kama zile ili ziwasaidie katika maisha yenu. Kwa hivyo video zinazofuata sasa tunazungumzia kuhusu asrari za Surati Yasin. Bila shaka kabla ya kuelezea hizi asrari za Surati Yasin, ningependa wale wafuatiliaji wa channel yangu waendelee kusubscribe, kushare vile vile na kulike ili tuongeze faida kubwa katika channel yetu na ipanuke zaidi. Suratu Yasin katika mpangilio wake ni namba 36 na vile vile iko na aya 83. Na Suratu Yasin ina mambo mazuri mengi. Mbali na kwamba ina asrar, iko na maudhui tofauti tofauti ambayo kwamba yamezungumzwa ndani yake. Utapata kuna tauhidi ndani yake, kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuna visa vya watu watukufu, ile ni mfano kwetu sisi kuigiza visa kama hivyo. Kadhalika kuna kuelezea kuhusu sayari, vile hizi sayari zinavyotembea katika anga. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kuhusu geography ndani ya Suratu Yasin. Mbali na kwamba yani kuna mauidha ndani yake, lakini haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Suratu Yasin ni kwa ajili yetu sisi tufaidike na tuelimike. Lakini kuna mengine ambayo kwamba wengi hawayafahamu yapatikana katika Suratu Yasin. Kwa hivyo inshallah katika video hizi tutaelezea asrar za Surati Yasin na vile wakubwa walivyozifanyia kazi katika maisha yao na namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuwafanikishia katika maisha yao, kuondoshea matatizo katika maisha yao, kuwafungulia milango ya kheri katika maisha yao. Kwa hivyo naomba wafuatiliaji wangu wa chaneli yangu kupitia na kuzitizama hizi video na vile vile kuzieneza ili hizi faida zienee kwa watu wengine na watu wafaidike kwa wingi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tutaanza kuelezea hizi asrar za Surati Yasin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd. Mpenzi mtizamaji na mfuatiliaji wa video kama hizi, hii ni siri nyingine ambayo kwamba nimekusudia kufaidika au kuwafaidisha wale ambao kwamba ni watazamaji na wafuatiliaji wa video kama hizi zangu. Na hii ni siri kubwa kabisa, na haya kuyapata ni juhudi kubwa kufanywa na kufanya bahthi za kisawasawa ili kuweza kuyapata mambo kama haya, kwa sababu unapata haya mambo yao katika vile vitabu ambavyo kwamba vimeandikwa vya zamani, na ni nadri sana mtu kuweza kuyapata mambo kama haya katika vitabu, hasa vitabu vya sasa, kwa sababu ni siri kubwa ambazo kwamba wale mashekh maulama wakubwa Waliweza kuyafanya haya na wakapenda pia haya ya wafaidi wengine, ndio wakakusudia kuandika katika vitabu. Na baada ya upekuzi wangu na kupitia, nikayaona mambo kama haya mazuri na yamefanyiwa kazi na natija yake ikaonekana, tukapenda pia kuwafaidisha wengine ili hizi siri ziwafaidike nao insha Allah taala. Kwa hivyo hii ni siri ya mwisho katika asrar ya suratu Yasin. Kama nilivyosema kwamba ina siri nyingi, lakini kwa ajili ya kutorevusha na kuwachosha watu, basi tukakusudia hizi video peke yake za kuelezea asrar ya suratu Yasin. Na siri hii ya mwisho ni kwa ajili ya mambo yote ambayo kama unakusudia Allah akukidhie na muhimmati yote ambayo kama unakusudia Allah akukidhie. Ukifanya utaratibu huu niliokuelezea, kama utaweza kusoma kila siku, basi utaona siri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokufungulia katika maisha yako, iwe ni biashara zako, iwe ni katika nyumbani kwako, iwe ni kwa ajili ya watoto wako na hali yoyote ambayo kama unakusudia, basi utaona siri zake unaposoma suratu Yasin. Na jalia uwe ni wardi, yani ni uradi ambao kama unaosoma kila siku ikiwezekana, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akutimizie mahitaji yako, na utaona siri zake kabisa katika mambo kama hayo. Na utaratibu wenyewe ambapo kwamba wafaa kufuata ni huu. Kwanza kama nilivyosema kwamba utaanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kisha utaanza kusoma suratu Yasin, na hapo utakuwa ni mwenye kukariri lafdhi Yasin Yasin mara saba. Utasema Yasin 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 Yasin, yani mpaka ifike mara saba. Ukisha kumaliza utaendelea wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Utaendelea kusoma suratu Yasin mpaka ufikie hapo faaghshaynahum fahum la yubsirun. Ukifikia aya hiyo ya 9, faaghshaynahum fahum la yubsirun, utasoma dua hii. Yani hutaendelea kusoma suratu Yasin, utapiga breki kwanza na utasoma dua hii. Utasema ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi ikhfini min a'yunin nadhirin wa qulubil hasidin wal baghin kama hafidhta ar-ruha fil jasadi innaka ala kulli shay'in qadir. Utasoma hii dua mpaka hapo. Tapenda kuitafsiri ili tupate kuifahamu dua hii. Utasema ya man, ewe Mola ambaye nuruhu, nuru yake, fi sirrihi, katika siri yake, wasirruhu, na siri yake Mola, fi khalqihi, ameweka katika viumbe vyake. Ikhfini, nifiche mimi, min a'yuni nadhirin, kutokamana na macho ya wale wenye kunitizama mimi kwa ubaya, kunitizama mimi kwa hasad, kunitizama mimi kwa nia mbaya. Wa qulubil hasidin, na mioyo ya mahasidi, walbaghin, na wale waovu ama wapotevu. Basi nihifadhi mimi kama hafidhta ruha fil jasad, kama vile ulivyohifadhi ruhu katika kiwiliwili. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika ya wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo ni muweza. Kisha utaendelea kuisoma suratu Yasin kuanzia hapo, wasawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Utaendelea kusoma mpaka ufikie qaulahu ta'ala bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin, aya 27. Ukifikia hapa utasoma dua hii kwanza kabla ya kuendelea na suratu Yasin. Utasema Allahumma akrimni biqada'i hawaiji wa akrimni bita'atika. Utasema dua hii, Allahumma, ewe Mola, akrimni, ni kirimu mimi, biqada'i hawaiji, kwa kuweza kukidhi haja zangu zote, wa akrimni, na unikirimu mimi, bita'atika, kwa taa yako. Yani wewe, mimi niwe mwenye kukutii wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yako katika nyakati zangu zote. Na hapa yapendeza utaje haja yako, watadhkur hajataka watusamiha, sema ya Allah, mfano ya Allah, nifungulie milango ya khairi, ya Allah niruzuku mathalan yani mali, niruzuku nyumba yenye khairi, niruzuku kipando chenye khairi. Yani utataja ile haja yako ambayo umeikusudia. Thumma taqra, kisha utaendelea kusoma suratu Yasin. Utaanza wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samai wama kunna munzilin. Kisha utaendelea mpaka ufikie aya hii, dhalika taqdirul azizil alim, yani aya 38. Utaikariri hiyo dhalika taqdirul azizil alim mara 14. Utasema dhalika taqdirul azizil alim, dhalika taqdirul azizil alim, dhalika taqdirul azizil alim, dhalika taqdirul azizil alim mara 14. Kisha utasoma dua hii, Allahumma inni as'aluka min fadlika alwasi'i sabigh, ewe Mola, na kuomba katika fadhila zako zilokuwa kunjufu, zilokuwa nyingi, ma tughnini bihi an jami'i khalqika, fadhila ambazo kwamba zitanitosheleza mimi nisimtarajie mtu mwingine kunipatia fadhila ambazo kwamba zisokuwa hizo. So utaisoma dua hii mara tatu. Utasema Allahumma inni as'aluka min fadlika alwasi'i as-sabi' ma tughnini bihi an jami'i khalqik. Allahumma inni as'aluka min fadlika alwasi'i as-sabi' ma tughnini bihi an jami'i khalqik. Allahumma inni as'aluka min fadlika alwasi'i as-sabi' ma tughnini bihi an jami'i khalqik. So utaisoma mara tatu. Utaendelea na kuisoma Suratu Yasin. Ukifikia mpaka hapa sasa, utaendelea walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjunil qadim, mpaka ufikie hapa salamun qawlan min rabbir rahim. Ukishafikia hapo salamun qawlan min rabbir rahim, utaikariri aya hii mara 16. Utasema salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim mara 16. Ukimaliza mara 16 utasoma dua hii, utasema Allahumma sallimni min afati dunya wa fitnataha, ewe Mola nisalimishe mimi kutokamana na maafa ya kidunia na fitna zake. Na hii dua vile vile utaikariri mara 16. Utasema Allahumma sallimni min afati dunya wa fitnatiha, Allahumma sallimni min afati dunya wa fitnatiha, Allahumma sallimni min afati dunya wa fitnatiha, Allahumma sallimni min afati dunya wa fitnatiha. So utaendelea vile vile kuikariri mara 16. Kisha utaendelea kuisoma Surah Yasin, wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun, mpaka ufikie hii aya, Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala. Kisha utasema bala wallahi wallahu qadirun ala an yaf'ala li. Utasema bala wallahu qadirun ala an yaf'ala li, nakubali kwamba Mola ni muweza wa kuweza kunifanyia mimi hili. Na hapa vile vile utataja kama ni haja yoyote utaitaja, ama wataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee mitihani fulani, basi vile vile utaitaja hapo, na utakariri mara tatu. Utasema awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala, halafu utasoma dua bala wallahu qadirun ala an yaf'ala li kadha. Utataja hiyo haja yako, utarudia tena awalaysa alladhi mpaka umalize mara tatu. Kisha mara nne utarudia tena, utasema kuisoma hiyo aya, lakini ni kwa ajili ya kumalizia sura. Utasema awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ukifuata utaratibu huu ambao nimekuelezea, basi wallahi utaona siri zake, utaona mazuri yake ambayo kwamba yapatikana katika hii siri na hii suratu Yasin. Haya ndiyo niliyokusudia katika video hizi zetu za kuelezea asrar za suratu Yasin. Na inshallah tuyafanyie kazi na tutaona natija yake katika maisha yetu.
Mm.
Natumai watazamaji wangu na wafuatiliaji wa video zangu mmeweza kufaidika na hizi siri za surati Yasin. Kwa hivyo inshallah ningependa muzifanyie kazi katika maisha yenu na mustabikishe na muone yakini ya kwamba haya ambayo kwamba mnayafanya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuatilia tofika katika maisha yenu kama vile alivyoatilia tofiki wengine na wakaweza kufaidika katika maisha yao. Kwa hivyo hizi ni silaha, hizi ni ala ambazo kwamba Allah ametupatia, wallahi tusitumie katika maisha yetu. Hatuna kitu chochote kuliko kushikamana na Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani na kuweza kuzitumia zile asrari za Qur'ani ili zitufaidi katika maisha yetu. Na haya mabana kama nilivyosema kwamba wameyafanyia kazi na wameona zile asrari zao, na sisi pia vile vile tuendeleze kufanya kazi katika maisha yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutupa faida na kutuafikia katika maisha yetu. Kwa hivyo usikose kutizama video nyingine ambayo inafuata baada ya hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.